Okay, meneja, kuna kitu ambacho sasa hivi watu wengi walikuwa wanatamani kusikia sauti ya Mbosso tangu atoke WCB. Hatimaye tumeweza kupata moja kati ya EP bora kutoka kwake Mbosso Khan Mshedede, King Khan, moja kati ya EP kali kabisa, Room Number 3. Kuna magoma kali sana pale 6 na bonus track ya 7 pale Asumani, magoma hatari sana. Bwana, ngoma EP ilivyoachiwa tu meneja ikaanza kutrending. So far nadhani kwamba utakuwa umeweza kusikiza EP ya Mbosso Khan Mshedede.
Sana.
Unaizungumziaje?
Tena sio, yani nilikuwa online, anachokifanya naangalia. Nimekaa sehemu na wanangu leo mwendetu ana jambo lake, subiri tumsikilize. Je, ana uwezo? Sio mtu wa kumbatiwa kumbatiwa na wanyonge.
Kwa ulivyoisikiliza EP.
Nikwambie kitu. Mbosso. Tena tunakuomba Mwenyezi Mungu Mbosso mtunze sana. Mbosso ana melody. Mbosso anajua kuimba. Mbosso ana mashairi mazuri. Mbosso anajua anachokifanya kwenye muziki. Ushanielewa? Room number 3. Ngoma yangu pendwa ya kwanza nilivyosikiliza, kwa sababu nilibahatika kusikiliza nyimbo zake ziko 7. Sawa, na ukiangalia unaona hapa nimedownload zote hizi jana hiyo. 1 2 3 4 5 6 7. Zote ninazo. Mimi sijawahi kudownload EP ya mtu yote nyimbo zote. Zaidi ya bosi wangu Harmonize. Harmonize mimi na meza hadi albamu naichukua kabisa pap naileta huku na dukua. Unajua zile? Ila ngoma ile nifundisha mimi kwanza nilivyoisikiza EP yake kwanza yote ile juzi. Sawa? Alafu jana nikawa nimekaa sasa nasikiza mimi kama mimi. Na download alafu nasikiza kuna msabufa wangu. Babu, uchafuni wamepoteza kitu chenye thamani sana kwenye maisha yao. Na ndo maana
Ndio maana
mlimuuliza hii L N nini maana yake nini? Akamwambia namba 1, namba 2 huko ashatoka. Sasa hivi anaanza yeye safari yake ya muziki, room namba 3. Ushamuelewa kwanza? Maneno ya kiutu uzima. Alafu nilichopenda, si ndio bana? Wala Mbosso hakuwa na promo, alafu nyimbo zimeondoka. Umeona ukubwa huo? Sijui umeona ukubwa huo? Sijaona media zinakurupuka kurupuka, sijaona online zinakurupuka kurupuka, sijaona page yake ya Instagram amechora dingano fulani fulani, yani unaanza kuweka mkeka ule kama una bet.
ndio
Sijaona ameweka dogo. Na mara nyingi Mbosso apendage hayo mambo toka alikoanza huko. Mbosso hana hayo mambo. Ngoma zimeondoka. Pinyi langu la kwanza nalipenda linaitwa Power. Bonge la kigunzi cha mahindi kikali sana.
mwandishi mkali sana.
Mno. Sawa? Umeshanielewa? Hana vikoba vya watu watatu wala wanne kuonyesha kwamba mimi nina uwezo.
Na kuna hata alimshirikisha katika EP.
Umeshanielewa? Hamna aliyomshirikisha ngoma yote huko. Kama sijakosea.
Hakuna mtu ambaye kashirikishwa.
Sidhani, lakini kama kuna ngoma moja, kama kuna mtu nimemsikia sikia, lakini sidhani.
Voice kwa mbali.
Ni yeye yule.
Kitu kama hicho kwenye Asumani ile.
Umesoma? Sasa ndio ujue kabisa kwamba dogo ana uwezo mkubwa. Kuonyesha kwamba mimi nina uwezo, subiri je, niangalie room number 3, mimi kama mimi Mbosso Khan Mtumbadi, naweza kupita kwenye hili tobo mimi kama mimi Solo Arts. Nimempenda Mbosso. Ngoma zote kaandika peke yake. Hana Slay, hana nani. Na ndo anawe hao.
Ame appreciate nafasi.
Hana Konde Boy, hana nani. Ndo anawe hao. Lakini anataka kuonyesha kwamba Konde Boy mpaka nikija kwako basi uone uwezo wangu ukoje. Kaonyesha uwezo.
Kwa nataka kusema kwamba umezungumzia Konde Boy hapo, na wakati ambapo alivyokuwa anahojiwa kama sikosei hivi, alizungumza namna ya kufanya kazi na Harmonize, na
Sio kufanya kazi, kuna ngoma kati ya yeye na Harmonize. Maana ndo nataka kujua hilo. Na mafans wafahamu hilo. Baada ya EP kwenda kwenda kuna ngoma kati ya yeye na Harmonize. Alafu kuna ngoma kati ya yeye na Slay.
hiyo tunaijua na ngoma bado haijamalizika hiyo.
Unasoma?
Ili goma ili kwa mfano ile la Harmonize na Mbosso litakuwa goma la aina gani? Kwa sababu wote ni wakali. Wanasema namba 1 Harmonize, namba 2 Mbosso, ni kweli?
Uchafuni katika vitu ambavyo wamekosea. Katika vitu ambavyo walikosea kwenye mziki wao toka waanze kutengeneza ile lebo yao. Ni kukosana na Harmonize pamoja na Mbosso.
Kwani Mbosso amekosana naye?
Si ndio maana ametoka.
Sio kajitegemea.
Wewe kwenye familia wewe ndio una hela afu kuacha. Wao wale nini? Wanaluka na wewe popote ulipo.
Meneja.
Sasa Mbosso kachomoka pale.
Katoka sasa kwa nia nzuri.
Okay, tufanye ukikaa na wazazi wako alafu kaenda kupanga. Kwani umegombana na wazazi wako?
Sijagombana nao.
Ila umeshaondoka?
Lakini sijafukuzwa.
Na kwani kafukuzwa? Hajafukuzwa.
Nani? Wewe huyajui bana.
Mbosso hajafukuzwa.
Ah, wewe huyajui. Mimi kwenye engo hiyo huo ukurasa tulishafunga huo.
Okay, sawa, tuachana. Tuzungumzie
Wewe huyajui. Mimi nina mengi kuhusu Mbosso pamoja na wale watu. Kausha. Zima.
ya mwage basi.
No. Kuna vitu vingine huwezi kuzungumza kwa sababu ni mikataba ya watu, mimi sikuhusika.
Okay, sawa, tuzungumzie kwa hii collab.
Ngoma yangu pendwa Power.
Anasema tuzungumzie hii ya Harmonize na Mbosso.
Ipo ngoma ipo ndani.
Dude limechapwa na B-Boy au nani? Stukizi.
La. Siwezi kumtaja. Maana hapo tayari utakuwa unatoa. Wewe jua tu kwamba kuna goma kati ya Mwamba Mbosso na Harmonize. Sasa wewe jiulize melody za Harmonize na Mbosso wakikutana huko ndani.
Nani kashirikishwa? Nani kashirikishwa?
Eh?
Nani kashirikishwa?
Mbosso kamchukua blaza.
Ah, kwa brother,
Anajua.
Dogo featuring brother.
Anajua mwenye mziki wake ni Harmonize. Vitamin Music mwenye upepo ni yeye. Ngoma moja tu.
Kwa nini wasanii wengi wanaotoka Wasafi wakishatoka wanakuja kufanya kazi na Harmonize?
Aenda hewani. Sasa unataka power? Wewe hutaki power? Wewe unafanya kazi na watu wajinga wajinga. Lazima ufanye kazi na mtu mwenye akili. Lini wewe uweze kufanikiwa? Kwani Mario hana akili? Rayvanny hana akili? Babu vipi?
Evans anafanya kazi pia na huku.
Wapi?
Huku mbona anapiga makolabo?
Wapi?
Huku upande wa pili.
Ah, hiyo bana yeye atajua yeye. Mimi nimekuambia kabisa upande wa engo ya Mbosso na Harmonize. Si ndio bana? Hamna msanii kwanza Tanzania hii sasa hivi au Afrika Mashariki na Kati asiyetaka kufanya kazi na Harmonize. Harmonize ndio bana boy wa Afrika Mashariki na Kati. Hosea Juma anasema. Na ndio iko hivyo. Vitamin Music unaipata pale Konde Gang. Pizza mzuri ya muziki iko pale. Mishkaki mizuri ya muziki iko pale.
Udambu dambu wote.
Wine zote unazozijua wewe mzuri za kidunia ziko pale. Muziki mzuri uko pale. Afu mbaya zaidi amewawekea hadi studio ila kisu kimoja.
100.
100. Sasa Mbosso Mshededa anajiweza, mdogo wetu tumechukua kama 70 fulani au 60 hivi. Ambapo wenzetu ndugu yetu. Usijali. Maliza kwanza EP yako afu tudondoke na ile ngoma. Umesoma. Ila kwangu mimi Mbosso jamani atunzwe. Mbosso tumsupport. Sawa? Mbosso anajua. Mimi nilivyosikiza EP Mbosso ana vitu vingi sana kuhusu na masikio yetu.
Hii namba 1 sasa hivi.
Umesoma sijui? Inavunja rekodi kuna platform huko. Sio po?
So poa.
Hamna njoo ghetto. Tanua paja, chomeka sijui huko, hamna. Dogo anapanda, anashuka.
Aviola.
Akina Viola, sio bana.
Kina Asumani mo.
Kuna goma moja hivi tunaitwa nusu saa. Baba sikiza, usisikize hizi ngoma kwenye simu. Kaa na
Dada. Dada. Dada dada dada.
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 Dada. Dada, yani unajua hizi ngoma ukitaka kuzielewa huwezi kuzisikiliza kwenye simu. Na usisikilize kwenye sabufa 170,000.
Yeah, ndio.
Sawa?
Chukua la 220 huko.
Kaa 220, 250 kwenda mbele huko. Alafu weka bass namba 1 namba 2 ile.
Sabuba hiyo.
Alafu tulia hivi. Uone mwanaume anavyonguruma humo ndani. Bonge la nyimbo, bonge la EP, safi, maandishi, matamshi, hajatukana. Hata mama Kizimkazi anasikiliza hivi. Hamna vitu vya ajabu ajabu. Alafu na kitu kimoja kinaitwa hivi Asumani ndo kama mchiriku fulani hivi.
Ile kama nanda ule.
Sio poa. Kumbe ni Mbosso mtamu kuna mambo yale.
Nobody can stop reggae.
Sasa je, alafu kuna goma moja hivi alinichukulia kipande kimoja sijui ndo na nusu hii, anakwambia
Din din. Kachua nyimbo fulani ya zamani hivi.
kati ya mlo dambu dambu, nikasema yes, amechukua njia za Harmonize. Safi kabisa. Lazima udukuo dukuo ukitaka kupita kwenye tobo. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu washafanya kazi wenye uwezo. Kwa hiyo nyimbo zao bado zinatembea mpaka leo. Sasa wewe sina maana Harmonize anachukua nyimbo bana Zolo kati ya mule. Sawa. Sio kwa ubaya. Kwanza unawaheshimisha mablaza, afu mnawathamini mchango wao, afu mnaamini kwamba tuko pamoja na nyie.
Nitakubembeleza mimi ni wako.
Mambo ya Maro yale. Maro si ndio?
Siku aso.
Na Bushoke, mambo unaona sasa? Kachukua kipande cha mtu mzima pale ndani, kaweka pale ndani, swafi. Maana yake kwanza tunathamini mchango wa kina Bushoke, si ndio bana? Ndio ambao Bongo Flava wamesogeza kwa mbali. Au sio bana? Kwa hiyo hata na wao kidogo wanakaa kama vile Harmonize kipindi kile alivyomtaja Chibaba mule, Chibaba sasa alikuwa analima samaki huko. Chapo mkamwona mjini hapa. Alishapepea. Manyara sijui. Kwa hiyo kama vile kwa sababu hawa wanathamini michango ya wasanii wakubwa wa zamani, japo kwamba wao wenyewe sasa hivi hawana vyao, wakitajwa tajwa kidogo nataka hela. Kumbe unavotajwa pale na vile nyimbo vinavyochukuliwa, tunakupeleka mjini mwenye ili chaka tuchaka huko uendelee kupiga hela.
Rudisha kwenye chat.
Sasa je, kwa hiyo Mbosso kwangu mimi the best. Na yani Mbosso kwanza alivyotoka uchafuni tu nikamfollow. Sawa, na comment sasa hivi, na sasa hivi nitakuwa nazungumzia kazi zake sio kwa ubaya.
Miongoni mwa wasanii ambaye kila mtu ambaye alishakaa karibu na Mbosso anasema kwamba ni kijana ambaye ana heshima sana.
Mbosso ana heshima kama Harmonize. Ndio maana nimekwambia atafika mbali. Wewe Mbosso amesema anakaa kwenye media na anaongeongea ujinga. Harmonize? Harmonize kio nimtajia adui yake anakuambia mimi rafiki yangu. Kwa sababu hataki kutoa maneno la mbele wa nyuma bado.
Mbona ana micharazo fulani hivi?
Nani?
Konde.
Nani?
Yeye anakucharaza katika Insta story tu.
Hata Mbosso mwenyewe sometimes unali muingia kiba kipindi fulani.
Ile iko na chachua tu.
Lazima yani michachuo lazima iwepo. Lazima kidogo tukushikeshike sharubu na mimi niende mjini. Sasa kila siku kwa wewe tu. Mmenyelewa sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku tumsupport Mbosso. Mbosso kwa EP yake hii kwangu mimi the best. Hamna EP mzuri kama hii. Hii na Mbosso alikuwa na EP fulani, sema tu kulikuwa na magumashi magumashi, nyimbo ya kugushigushi mule. Ilikuwa mzuri. Yeye ilikuwa inaondoka na Medi Fuasi ile. Lakini kwa sababu tu mtu mmoja akachukua vitu vya Ashake Ashake kule, Ashake wa Tandale na Ashake wa kule, mambo akawa mengi. Ile EP ikaanza kustaki staki. Sasa hii Mbosso nakuomba, hii EP ifanyie kazi. Ipigie tu hii EP. Anza kaskazini nenda kusini huko. Katafuta mashabiki, katafuta mashabiki wako wengine, anza kaskazini, kusini mpaka Kenya. Kuna kijana mmoja ameenda huko huko lakini hatumsikii. Afunga funga funga.
Ding'ano Nisti. Alright, nilikuwa na manager Ding'ano. Kuna mengi zaidi tumeweza kuzungumza, haswa ni swala zima la mziki wa Tanzania. Kuna achievement fulani pia yeye mwenyewe amezungumzia, lakini pia ametoa kongole kwa msanii Mbosso Khan kwa kuachia EP yake kali, lakini pia ametaja nyimbo pendwa kwake yeye katika EP ya Mbosso, ameitaja Power. So far naamini kila kitu tumemaliza, tukutane pale mjini YouTube. Mimi naitwa African Voice. See you next time. Bye bye. Ciao. Unazambe manager.